Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Uislamu unazungumzia nini kunako marafiki? Ndugu yangu katika imani, nimalizia maneno ya mshairi ya msemaji aliposema, wakhtar khalila qalbika bihikmatin, unapotaka kuchagua rafiki basi mchague rafiki ambaye atakuwa mzuri kwa ajili ya moyo wako, lakini tumia hikma sana kuchagua rafiki. Kwa nini? Falaisat kullu alqulubi bilqulubi khalil, kwa sababu haiwezekani nyoyo zikawa zinaendana kwa kila kitu, haiwezekani tabia zikawa zinaendana na kila mmoja, bali angalia mtu ambaye ataendana na tabia zako, ataendana na mwenendo wako, ataendana na hali yako, ataendana na malengo yako, hata kama itakuwa kwa asilimia 90, hizo 10 hata kama hatokuwa nazo, lakini huyo ni bora kuliko ambaye hatokuwa na hizo asilimia. Lakini pia akasema wakhtar linafsika shakhsan, mchague mtu ambaye idha qasat alayka alayam, pindi masiku yakikuia magumu, siku hali ikiwa taabani kwako, yakun laka fihi ismun la yahid, huyo rafiki ndiye atakayekuwa tumaini la kusaidia wewe, kwa sababu rafiki unapopata na shida wewe, simu ya kwanza ni kwa rafiki na wala si nyumbani, kwa sababu rafiki ni mtu wa kwanza ambaye anakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo chagua rafiki ambaye atakuwa msaada kwako. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a anasema, idha ra'aita min ashabika man yadullunaka ala alkhair, utakapoona katika marafiki ambao unaishi nao wanakuelekeza wewe katika kheri, wanakusaidia katika kheri, wayuinunaka alayhi, na wanakupa sapota katika kheri hiyo. Wa idha nasita dhakaruk, na unaposahau jambo fulani, ima kwa kusahaulishwa, ima kwa kusahau mwenyewe, wanakukumbusha bwana, umesahau. Wa idha jahilta allamuk, na ukiwa kitu fulani hukijui wanakuelekeza fanya hivi, acha hivi. Anasema Ibn Uthaymeen, kwa rafiki kama huyu, rafiki kama huyu, fastamsik bihajzihi, basi rafiki wa namna hii mshike, ishi naye, muweke kando yako, muweke pembeni yako, waaddu alaihi binawajid, lakini mng'ang'anie rafiki huyo, ikibidi uma meno ili uishi na rafiki huyo, kwa sababu huwezi kupata rafiki mwingine kama huyo. Kisha akasema wa idha raaita min ashabika man huwa muhmilun fi haqqika, lakini utakapoona katika marafiki zako mtu ambaye au rafiki ambaye yeye kwenye mambo yako, kwenye haki zako, yani ukimulilia shida zako yeye hajali, yeye anapuzia mambo yako, hakujali wewe, na wala yubali hal halakta am baqait, na wala hajali uko hai au umekufa. Bal rubbama yas'a ala hilakik, bali huenda huyu bwana akawa anafanya pupa ili wewe uangamie, ili wewe upotee. Anasema Sheikh, mtu wa aina hii, mtu kama huyu, fa innahu sumun nafi, huyu bwana ni sumu yenye kuua hapo kwa hapo. Yaani huyu ni sumu ambayo itakuua muda si mrefu, ni sumu ambayo ukidumu nayo haiwezi kukuacha salama, ni dakika moja unapotea. Kisha akasema fahdharhum, mtu kama huyu chukua tahadhari naye, jiweke mbali naye, la taqrubu haula, usiwe karibu na watu hawa, bali fafirra minhum firaraka min al-asad. Mtu wa aina hii mkimbie zaidi ya unavyomkimbia simba akiwa mawindoni. Yaani mtu huyu ni zaidi ya simba akiwa mawindoni. Ndugu yangu katika imani, ukitaka usijute siku ya Kiyama na duniani, basi mchague rafiki ambaye atakupa sapota katika mambo ya dini, mambo ya dunia na mambo ya akhera.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.